Haya, jipigieni makofi. Hii hospitali makofi hayatoshi. Hii hospitali haipatikani popote hii. Jipigeni makofi ya kutosha. Yaani sala hizi we nani afisa mipango unayekuja kwa kaimu mkurugenzi njoo hapa. Sasa chama ndio chenye mamlaka, sio vyama vile vingine. Sasa nakuagiza hiyo hospitali kwa viwango vyake, lete daktari anayefanana na hiyo hospitali. Sio unatuletea bora daktari tu hivi na nini, tuletee mtu ambaye popo wananchi wanapata shida. Hili jengo linataka liendane na vifaa tiba, mlete humo ndani kila kitu, kwa sababu halikuanza kujengwa leo. Toka lilipoanza kujengwa na nyinyi mlikuwa na mkakati, muanze kuleta vifaa tiba hapo. Kama ni vitanda, leteni vitanda. Kama ni vidonge, leteni vidonge. Kila kitu muhakikishe kinaletwa kwa wakati, na mimi nitarudi tena kuja kujiridhisha hapa, hivi hili jengo linafanya kazi au wanakaa popo? Maana nimekaa mle ndani sikupenda hata kutoka. Sasa nikuombe, hakikisha vifaa tiba mnaanza kushughulika navyo. Yaani tunapotoka hapa kuanzia kesho, tuma timu, tuma mganga mkuu wa wilaya aje hapa aangalie mahitaji ni nini, vifaa vianze kuingia. Ili jengo halitakiwi lipoteze hata siku 5 kabla ya kuisha lianze kutoa huduma. Lakini waganga hapa, hakikisha waganga wanafika. Nafikiri hatuna nyumba ya mganga, lakini hawa wananchi naelewa ni waungwana sana. Tutatafuta hata chumba chochote ajibanze mganga atakayeanza kutoa huduma hapa. Huo ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Kaketi. Kwa hiyo tahera ya mayai mwileme umo. CCM oye! Ino mkusange iso isa Chadema sesiene site tela ya mayai iso. Lakini Mulusi yalamye, Vumilia ipa yalamye, na Mama Samia yalamye, Kiswaga yalamye. Isi mwinga isi haside taera. Side taera sisosi pale mpaka nakugati ipala nakugati vembulame nali ya ilisukuli. CCM oye! Lumuli oye! Itengulinyi oye! We utaratibu na yinzuki hera na yinzuki iyi mwinga ili mpango iyi mwinga yitumbike pambitipo wisa kawuki wisa bakula ye ilikuya ye ili mpango ye ilipa yisupa ina lugendo. CCM oye! Itengulinyi oye! Kwa hiyo lazima tuambizane ukweli. Na mimi niombe, amesema katibu hapa tuna tatizo. Sisi wenyewe wanachama wa CCM hatukisemei vizuri chama cha CCM. Hatukisemei vizuri. Lazima sisi tukisemee vizuri chama cha CCM. Maana ndio chama chetu. Sisi ndio tuliopeleka posa kwa wananchi ya maendeleo. TLP walipeleka posa wakakataliwa. Wataki kuangalia hayo matengi. Visa kaukunyu lulenga. Watu wanataka kunywa maji. Hii ajenda ya tunafanya, tutafanya, tunakwenda, sijui tunafanya, hayo wanaitengulinyi hawahitaji, wanalumuli hawahitaji. Kwa hiyo arifiwe mtu wa Iruwasa, tutakuwa na mkuu wa wilaya, tutakuwa na kamati ya siasa, tutakuwa na vyombo vya ulinzi na usalama vyote, tuhakikishe huo mradi watu wanaanza sasa kunywa maji. Tusianze kupiga danadana hapa.
Safi sana mheshimiwa.
Haiwezekani. Kwa hiyo Ijumaa, hili ni agizo, Ijumaa mapema ofisini pale, ofisini kwetu, ofisi ya wilaya, tukutane, tuwekane vizuri, tuweke utaratibu. Kama mbunge atakuwepo na mbunge namtaka aje pale, wote tukutane, na wewe wa viti maalum, maana tunasukuma wote kwa pamoja. Ijumaa saa 1. Haya ndio maagizo.
Haiwezekani hao watu vila balulenga toka miaka toka marehemu Mgimwa, hiyo huo mradi haukamilikagi, sijui kaenda.
Na matengi mheshimiwa, hata matenge hayo toka 2014 kweli mpaka leo hatujanywa maji kweli, ni halali kweli?
Ndio maana leo nimekuja mwenyewe, nimekuja mwenye ilani yangu. Ndio maana nimeagiza Ijumaa watupe majibu.
Na jambo hilo linataka lijitokeze, ni mara ya pili hilo.
Nakushukuru sana. Ndio maana hata mimi huwa nawiwa, mimi huwa nanioshaga kwenye ukweli. Kwenye ukweli nasema ukweli. Sasa mngoje mshindo nyuma, na tumeshamaliza kikao diwani na yule mtu wa IRUWASA hapa hapa tulipokaa, aje atolee majibu hapa hapa na watu hawa hawa. Hiyo ndio serikali. Hiyo ndio serikali. Kazi yetu sisi ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo nataka tukishamaliza kule, mnapangana lini diwani wa viti maalum, diwani wa kata na mtu wa IRUWASA, tunataka hapa hapa watu hawa hawa atolee majibu hapa hapa. Sio maelezo elezo hayo huko tunaona mara bomba limefungwa matambara. Watu abantu bisakululenga, abantu binange bya lulenga. Kama watu wanafanya kazi nzuri kama hizi, wanajitolea namna hii, hivi unawanyimaje maji? Lazima wapate, ni halali yao. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona niyaseme haya kwa moyo wa dhati wa kutoka moyoni, na mimi naguswa kama msimamizi wa ilani. Nimeona kwa kweli haya niyaseme ili wananchi hawa tuwatolee adha. Wote tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito.